Bukoba hii ni ya kwetu sisi. Tukitaka kuiharibu tutaiharibu, tukitaka kuisogeza tutaisogeza. Sisi wengine ni watumwa wenu, tunatamani mambo yafanyike. Mimi ninawaomba ndugu zangu wana Bukoba, nawaomba tusaidiane, tusogeze Bukoba yetu mbele, tusikwamishane. Hizi kazi nafanya sio zangu mimi, ni kazi zenu nyie, mmenituma. Kwa nini unikwamishe? Mimi Rwamishenye ni kwetu mimi. Inye Rwamishenye waitu. Mimi ukibomolewa nyumba yako Rwamishenye, mimi napata faida gani? Naomba mnisaidie. Hii Bukoba ni ya kwetu sote, tusaidiane tuipeleke mbele, tumechelewa. Tufanye nini? Tufanye nini? Tufanye hili wanasema. Tufanye hili wanasema. Ukifanya hili wanasema. Watu maneno yanawakwaza, yataturudisha nyuma. Mimi mmenipa miaka 5, mi ubunge sikuzaliwa nao. Nilisema kwenye msiba wa mama yake mzee Zachu, ubunge mimi sikuzaliwa nao, na utaka na upenda, nitautumikia kufa na kupona. Chonkamu kama kalagidaitibwa we utaondoka ubunge, sikuzaliwa nao. Mmenipa miaka 5, mnisaidie niikamilishe. Mkiniona nafaa nipeni tena, mkiniona sifai sawa. Lakini ninachowaahidi sintoacha kufanya eti nitakosa ubunge. Haki ya Mungu, mimi siachi, nitafanya. Kama ubunge na ukosa 25 kwa sababu stendi imejengwa Bukoba mjini, niko tayari. Narudia tena, niliyasema kwenye msiba, watu wakasema ukutakiwa kuyasema, na yasema tena. Kama kufanya stendi iwepo Bukoba mjini nzuri itanifanya nikose ubunge 25, sawa. Ubunge waninyime, stendi ipo, mtanikumbuka. Nimetumia jitihada, nimetumia mbinu, tumepata pesa, tumegombana na huyu na huyu ili kanoni ijengwe, ili stendi ijengwe, ili Nyangoye ijengwe, ili soko lijengwe. Sawa, ubunge mchukue, ila miradi ya Bukoba muiache itekelezwe. Tutawaambia nini watoto wetu? Mimi siko tayari. Na hii tumepata shida sana Bukoba. Muda wa siasa bado. 25 nitapiga siasa. 25 mtaniuliza nini? Mtaniuliza stendi, barabara, soko, zahanati, kituo cha afya. Ndio mtakavyoniuliza. Mtaniuliza maneno mimi? Mtaniuliza miradi. Mama Samia alikupa pesa, umefanyia nini? Mtina nkaka bianga. Naomba mnisaidie. Naomba mfanye nini? Mnisaidie. Msiponisaidia nitavunjika moyo na mimi. Na nikivunjika moyo, mimi kazi yangu nimefanya, Mwenyezi Mungu wa mbinguni anaona. Najitahidi, sitaki kugombana na watu kwa ajili ya Bukoba. Tunakwamishana bila sababu. Mimi kuja na basi Bukoba ni kujipendea mwenyewe, silazimiki. Lakini nao ndugu jamaa na marafiki hawana hela ya kupanda ndege, hawana gari zao binafsi, hawalipiwi na serikali gari kama mimi. Mama Samia amenipa V8. Mimi nimepewa kufanya kazi, lakini hata nisipokuwa na hivyo, mimi mliko nifikisha nyie, siji Bukoba na basi, mimi stand naitengeneza nyie kushukia au mimi? Hapana, ila mmenituma nyie nikafanye kwa niaba yenu. Sote hatuwezi kuwa wabunge. Sasa kupambana kwa ajili ya wana Bukoba, kwa nini iwe NONGWA? Inyebichi. Mimi hapana. Naomba mnisaidie. Naomba mnisaidie.
Na ninamuomba Mungu kwa wakati huu, yote nitakayoyasema, yaliyotangulia na yanayofuata, yawe na kibali chake, yaeleweke kwenu kwa nia na dhati niliyotaka myaelewe. Nisije nikasema A mtu akaelewa B. Pesa ya ujenzi wa stendi hii haiko kwenye akaunti ya mkurugenzi manispaa.
Haijaja Bukoba mjini. Pesa ipo Wizara ya Fedha. Tulipewa maelekezo na masharti ya kwamba nenda mkatafute mkandarasi, saini mkataba. Mkisha saini tuleteeni Wizara ya Fedha, tutakuwa tumekusanya, tutawapa. Mtaenda hatua ya kwanza. Akishafanya kazi, wataalamu wanajua, akiraise certificate, akileta madai yake, mtatuletea, tutawaongezea pesa nyingine. Mtaleta, tutawaongezea pesa nyingine. Ni utaratibu wa kawaida. Mimi huu ni mwaka wangu wa 13 kwenye utumishi wa umma, nikiwa nafanya kazi serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi CCM, mwaka wangu wa 13. Ni jambo la kawaida kabisa.
Wale ambao mlikuwa mnapigwa picha na video ili kuonyesha ubaya wa stendi ya Bukoba ni nyie wenyewe mliokuwa humu. Sasa tunakubaliana mliokuwemo ndani na waliokuwa nje, stendi tunatakiwa tuirekebishe. Hilo halina mjadala. Wale ambao walikuwemo humu wote lazima warudi. Wote waliokuwa stendi lazima warudi. Wale ambao tuliwapa maeneo ya kufanyia kazi humu lazima wafanye nini? Warudi, maana tunawatambua. Umelipa kodi mwezi wa 8 au mwezi wa 9, alafu mwezi wa 9 tumekuondoa, tunakuomba utuwie radhi. Muda ukiisha wa kukaa nje, ukirudi hapa, ule muda utakaorudi kodi yako ile tutaihesabu upya kwamba inaanza kufanya kazi. Hayo ndio mambo ambayo mimi natakiwa niyasimamie. Pesa imewekwa hapo, sio siri, ni milioni 972 na 76 920. Lakini nilichotaka kusoma cha muhimu, mkataba umesainiwa na unaanza tarehe 16 mwezi wa 10.